Sisi ni untouchable.
Twendeni hivyo hivyo.
Sisi ni kisirani.
Nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo.
Hakuna mahali utatupeleka.
Tutajuana. Watanijua mimi nani.
If you try, you face the consequences.
Mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao.
Kwa nini mlitufanya hivi nyinyi? Kwa nini mlitufanya hivi?
Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Shut up.
Apostle, hii online clash kati ya Tanzania na Kenya unaiona aje?
Naanza na kuapologize
Wewe una apologize kwa nini? Kwani ulihusika ama aje?
kwa ile picha niliona watu wameweka.
Sisi wengine hata hatuelewi hiyo picha inazungumzia nini. Hebu fafanua.
Kuna wakati nilikemea mhubiri mmoja wa Tanzania.
Hata usiendelee, hiyo nishaijua. Kwani ikitumika hiyo ndio inakupea wasiwasi na unajiitanga komanda.
Mimi sina shida kabisa.
Sasa kama hauna shida, malalamishi yako ni ya nini? Si unyamaze then.
Wataweka nchi hii kwa shida kubwa.
Apostle, mambo ya social media isikupee wasiwasi. Hata mimi hapa sifuatilii, cause siwezani nayo.
Nchi hii iko kwa mikono ya shetani.
Hiyo ni kulingana na wewe, but kumbuka yasiyokuhusu wachia wenyewe.
To me that is not right.
Mbona wewe unalalamika na hiyo mapambano ya Gen Z haikuhusu? Wacha wenyewe wapambane.
Sasa umeona uchokozi imeenda huko.
Wewe elewa, haijaenda yenyewe, lazima kuna mtu amepost ndio ikafika huko.
Huyo mtu amepost hiyo kitu, namba yake iko wapi?
Kwani unataka kumuongezea bundles ndio post zingine ama iko zawadi?
Ashikwe, apelekwe kotini.
Kwa nini wafanyie hivyo mtu sasa na venye hii mitandao huwa hivyo siku zote?
Kutumia picha ya mtu ni hatia.
Wewe hatuwezi elewana, uko na visirani sana. Wacha nisikie mheshimiwa anasema aje.
Twendeni hivyo hivyo.
Kwa nini sasa unasema hivyo? Kwani hii maneno imekukasirisha sana?
Nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo.
Mimi sipendi hivyo. Hebu fanya mambo at least hii online clash iishe mapema.
Mimi nitaomba niingie huko.
Uko na plans gani ama unataka kuwachukulia hatua ni venye wao hawajui?
Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, wao tutajuana. Watanijua mimi nani.
Sasa instead ya wao kukutetea ni kama wanakukriticize hata kushinda wale wapinzani wako.
Ni mimi na wao.
Apostle, wewe unaonaje hawa politicians wetu? Cause mimi nawashuku.
Ndio wachawi wa hii nchi.
Hapana, sema hivyo, wakikusikia kanaweza haribika anytime.
Take me where you want.
Mimi nashuku ni hao walisababisha hii online clash kati yetu na majirani.
Mnaropokwa tu.
Wewe usiniunganishe nao, mimi ni kiongozi wa nchi mzima na sipigangi siasa mbovu.
Wewe si mbunge wa Kenya nzima.
Lakini hata kama unatukemea, ukumbuke sisi ni politicians, so lazima utuelewe pia.
Mnaropokwa, mnaongea mambo, mnaongea.
Usituwekee lawama sana, si hata wewe kuna siku ulilecture pastor wa jirani after amekukosea.
Mkiongea mnachochea kule ground. Mmeiba mashamba.
What?
Pesa mmekopa, mmekula. Oh yeah. Nyinyi wenyewe tu. Hii miaka 2 mmetoa wapi hizi magari mnapeleka?
Si tunanunua kama wale wengine, kwani unafikiria hatuna pesa ama?
Nionyeshe.
Unajua kusoma Kiingereza nikupatie logbook, usome information yote hapo uelewe.
Mimi sijui kusoma.
Ndio sababu hauwezi kubali masomo iko na pesa, so itabidi uridhike, no otherwise.
Hakuna mambo ya masomo hapa.
These people are learned. In fact, wengi wao ni malecturer kwa big universities.
Hakuna masomo hapa. University, take your karatasi.
Pia wewe itabidi ulazimishiwe masomo ya uzeeni ndio ukome kukashifu wasomi kila mara.
Ai, nani?
Si ni wewe nasema, kwani ulisikia wapi ati ukiwa 70 plus huwezi rudi shule?
Ai, too late.
Masomo haina miaka, hata unaweza rudi huko ukiwa na miaka 200.
Achana na mimi.
Hiyo hainanga excuse, ni sheria inasema, na ukikataa unaweza patikana kotini.
Kwani koti ni yako?
Why they talk to me like that?
Ni yako.
Koti ni ya kila mtu mwenye anavuruga sheria kama wewe.
Wewe tukadaere ulimu ng'ombe no.
Sasa Jemo, utabishanaje na wasomi na hata huwezi ongea kwa Kiingereza?
Sasa wale mnanijaji kila saa kunijaji. Jaji wale mlisoma nao.
Wewe hata stori zako zimekuwa ngumu kufikia hapo.
Ati mpaka leo bado mnaona mimi nikiwa mkora.
Yes, of course.
Mpaka leo mnaona mimi nikiwa mkora.
Bila kukudanganya Jemo, mimi siwezi kataa, labda hao watu wamehakikisha hilo.
Surely. Surely.
Yes. Kwani wewe ulisikia wapi ati huwezi kuwa judged after umefanya mistakes?
We niangalie nikiongea kama mimi naongea nikiwa kwa tumbo ya mama yangu.
How can that be my daily business? Wewe fanya venye unataka my friend.
Mimi naongea kama kuhani.
What?
Naongea kama kuhani. Hata ukaniua leo mimi, Nitafanya kazi.
Utafanyia wapi sasa na hata hautakuwepo mahali sisi tutakuwa?
My spirit will continue.
Mimi nilikushow ukitaka kuepuka mkono wa sheria, wewe fuata tu vile inasema, sawa?
Sasa hawa watu wote watanishtaki. Wameanguka.
Absolutely.
Chai.
Especially wakiumia, huwa wakati ni lazima tu utajibu maswali.
Nonsense.
Hiyo sio nonsense, atakuwa ameumia akiwa mikononi mwako, so ni lazima tu utapeana information.
Mtu akigaragara hapa aonekane uchi wake utanishtaki.
Ona asikustaki, hebu jitetee nione.
Sababu ni ministry ya deliverance.
Kwani deliverance huwa nini my friend?
Deliverance ni maroho zile ziko ndani ya watu.
Ai. Ai, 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 ai.
Mambo vipi guys, I hope mko fiti. This is Dawoh KE, I'm back again. Thank you very much for always tuning in. Tumerejea tena. I would like to thank all of you who have came back, especially to my returning viewers. Kama kawaida, salute sana. To the newcomers, welcome, feel at home. Make sure you subscribe, you like, you comment, and you turn on the notification bell so that we move on together. So leo ningependa kubig up mbogi yote, everybody. Everybody who is subscribing, everybody who is watching, even those who are watching and they are not commenting, they are not subscribing, they are not liking, now big up sana, au sio? So tukisonga mbele, ningependa kuwakumbusha I have a new channel, unaweza fika huko usubscribe, inaitwa Mr. Da DAAH. Fika pale subscribe, tusonge tukisonga, au sio? So kuna mbogi lazima ni big up before niendelee. Kuna msee anaitwa Thurea, kuna Frank, kuna Elvis, kuna Masi, kuna Jontes, kuna Mchelsea hapo, alafu kuna jamaa anaitwa Amo, alafu kuna Omar. Lazima ni wa big up. Alafu kuna huyu jamaa kama kawaida anasema anaitwa Felo wa Murang'a, nimekucheki. Kuna Garang wapi, kuna Peter Ngui, alafu kuna jamaa mwingine anaitwa Sylvester, nimemcheki sana. Welcome, make sure una subscribe, una like, una comment. So mambo imekuwa mingi, kumekuwa na online clash between Kenya and Tanzania. I think hii ilikuwa immediately after some people were deported back to the country. So mambo ni hivyo, unajua Kenyans ikifika ni mambo na mtandao wanakuanga very active. So walirespond immediately na kumekuwa na online backlash. Watu wametackle each other, Tanzania versus Kenya. Nimeona imetrend sana, but I think saa hii imeelekea kutulia. Hiyo ni kawaida ya mtandao, and I think Kenyans ikifika ni mambo na online clashes wanakuanga very active. Huwa wana spread something in a very short period of time, na response yao huwa kali sana. Huwa wamezoea kutetea wenzao. So that is, I think watu wanaelekea kuzoea online users wa Kenya because wako very very hostile. I think hiyo ni the best word to use. Ukiattack Mkenya mmoja, wanakam on his or her defense. So wanakutackle wote na wewe ulikuwa una deal na mtu mmoja. So mambo huenda hivyo, but hiyo ni online. I think watu wanaweza clash online, but ikifika on reality wako friends. So I think Tanzanians are our friends. Mambo inasonga fiti, hatuna issues na Tanzania. Hiyo ni mambo ya online clashes, hatuipelekangi kukua in real life. So I think mambo husonga hivyo. So tupatane kesho, nitakuwa na something new. Make sure una like, una drop your request, ndio I think nikimove on na kutengenezea video yako. So leo hii video ni ya mdenge fulani anaitwa Ivy, alikuwa amesema nimtengenezee hii ya Tanzania, so imekam. So wale bado mnaiulizia, make sure una send in your request ndio nijue venye unataka. Till tomorrow, I wish you a nice day in advance. But tukumbuke tuko date 1 June.